I say, kijana ana confidence na inaonekana tu, na hajarudi nyuma kusema kwamba abadilishe kauli yake. Yaani na inaonekana tu kabisa amefuata nyayo za Babu Zungu. Inaonekana tu kabisa wanachokiongea wana uhakika na wanachokifanya, wana uhakika na wanayoyafanyaga, hawatanii. Ila ingekuwa kwa Mbeya huko, alasio wetu mkali sana, asingewaacha kama tu sisi ambao tulikemea na kutoa onyo kwa wale wanaopoteza watu. Ole wake atakayepoteza watu, ole wake atakayewapoteza watu hawa. Tuliibukiwa. Simu yangu ilipotelea pale pale, simu ya 700,000 ikachukuliwa pale pale. Oh, mlikuwa mnamuonya nani jamani? Tulisema yoyote mwenye nia ya kupoteza watu, yeyote anayepotezaga watu. Nani anayepotezaga watu? Watu wanaopotea, watu wanaouawa, ole wake atakayewapoteza huyo. Mtafanya nini? Tutamwombea maombi magumu kwa Mungu ili na Mungu afanye jambo. Tutamlilia Mungu, hatuna cha kufanya kingine chochote. Ah, simu zilibaki pale. Sasa sijui kwingine huko mahala sio hawapo.
Mheshimiwa Bulaya, huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa wa nini? Unaweza ukapotea.
Tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi eh? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Pigeni makofi kwa CCM. Ndugu mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza ya kulinda heshima, na haya sio mimi, ni maelekezo ya kanuni inayotuongoza. Moja ya malengo, shabaha, madhumuni ya uanzishwaji wa jumuiya ya vijana ni ulinzi wa viongozi wa chama na serikali yake.
Sasa wewe ni mtumishi wa umma, ni mtumishi, sio bosi wa umma. Ina maana kama ni mtumishi wa umma, ukubali kukosolewa na mabosi zako na ukubali kusemwa pale ambapo wanaona kwamba haufanyi kazi vizuri. Ina maana kuna kazi walikuajiri uifanye, lakini wanaona hauifanyi, na kama wanaona hauifanyi, ukubali kukosolewa, sio kutoa vitisho bwana, sio kutoa vitisho kwamba eti hapa tutawapoteza. Kwa kosa lipi? Kwani nyinyi mmewekwa hapo kwa kazi ya kupoteza watu? Si mmewekwa mfanye matakwa ya wananchi wenu? Kuna mambo walitaka yatimie, sasa wanaona hayajatimia, wanapiga kelele. Ah, tukiwapoteza polisi msiwatafute. Du! Na ndio maana hata watu wakiendaga kulalamika kituoni wanajua tu kabisa kwamba jamaa wameshafanya yao, na anasema kabisa ndo kanuni, eti ndo kanuni na waliapa kwa. Kumbe kuna siri nzito katika hiyo VCCM. Ingekuwa ni nchi ya haki, basi hicho kikundi kingechunguzwa kwa kweli. Kama kazi yake ni kupoteza watu, kingechunguzwa. Hutaki kukemewa, hautaki kuonywa, usiwe mtumishi wa umma, uwe bosi, uwe mwananchi wa kawaida. Mwananchi ndo bosi anayewaajiri nyie. Sasa kwa nini asilalamike pale anapoona mambo hayaendi sawa? Kwa nini asilalamike? Kwa nini asipige kelele? Kwa nini asipaze sauti? Kwa nini? Ushaiona bosi anakemewa? Ushaiona bosi anatekwa? Ushaiona bosi anapotezwa? Bila shaka bosi ndo anayeweza kumpoteza mtumishi wa umma. Lakini hiki kizazi kwa kweli, dunia simama nishuke. Hii ni zaidi ya ile piga tu ya yule waziri mkuu Mizengo Pinda. Ameibuka mtu ambaye kabisa tena amesema tukiwapoteza, sio nikiwapoteza, tukiwapoteza. Ina maana anaonekana kuna kagenge fulani. Mimi nadhani polisi itakiwa wangeanzia hapo, lakini kwa sababu wamepewa amri kwamba wasiwatafute. Lakini kama nchi ingekuwa ina haki, Basi ingeanzia hapo kuwatafuta wale wote akina Beni Sanani waliopotea, watu wote waliopotea, ingeanzia kumhoji huyu jamaa, na wangeanzia kumhoji Zungu pia kwamba kumbe kuna mahali mnapotezeaga watu bwana, kumbe kuna sehemu ambako watu mnajua ambako wanapotelea. Sisi tunajuaga ni watu wasiojulikana, lakini wamejitokeza hadharani. I say, hamna mtu ambaye anaweza kaibuka hadharani akamtukana kiongozi yoyote yule wa serikali. Wanakosoa kazi mbaya, kama ni kukejeli, wanakejeli kazi mbaya zinazokuwa zinafanywa na watendaji. Uwapoteze we kama